Uhaba wa madawati unaoikabili wilaya ya Urambo mkoani Tabora umemalizika baada ya kampuni ya tumbaku Tanzania TLTC kutoa kiasi cha shilingi milioni 75 kwa ajili ya kukabili upungufu huo. Mkuu wa wilaya ya Urambo Bi Queen Mlozi amesema wilaya hiyo ina upungufu wa madawati 4652, lakini imeweza kupunguza tatizo hilo kwa karibu asilimia 50 baada ya kufanikiwa kutengeneza madawati 2325 mpaka sasa. Akizungumza wakati wa kupokea kiasi hicho cha fedha kutoka kwa mkurugenzi wa sheria na uhusiano wa TLTC Richard Sinamtwa, mkuu huyo wa wilaya ameshukuru kwa hatua hiyo na kusema itasaidia kuharakisha utengenezaji wa madawati 2327 yaliyobaki na hivyo kumalizika kabisa tatizo la madawati wilayani humo.
Kwa msaada
Aidha, Bwana Sinamtwa amesema wameguswa na tatizo la upungufu wa madawati na kuitikia wito kwa kutoa fedha na malipo ya ushuru wa tumbaku kukabili tatizo hilo.
kuwashukuru sana kampuni ya tumbaku ya TLTC kwa msaada wao wa kutupatia shilingi milioni 75 kwa ajili ya ukamilishaji wa utengenezaji wa madawati. Na katika wilaya yetu ya Urambo, katika shule za msingi tunao upungufu wa madawati 4652. Mpaka sasa madawati yaliyotengenezwa ni 2325.
Naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa kampuni ya TLTC kwa fedha hizo walizotupatia milioni 75. Nadhani itakuwa ni chachu kubwa sana ya kutufanya sisi tukamilishe zoezi zima la madawati katika halmashauri yetu ya wilaya ya Urambo.
Leo ninayo furaha kusema kwamba katika yale madawati 4000 ambayo Urambo inapungukiwa, tunapewa taarifa kwamba yamebakia madeski 2327. Kama TLTC tumeanzisha mchakato huu, tunaomba wadau wengine nao waweze kuingia ili ifikapo mwisho wa mwezi Mei Urambo tuwe na kauli moja, tuseme kwamba.
Wananchi.